Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club kuelekea katika msimu mpya wa mwaka 2025 2026, ambapo msimu huu tunaona tayari umeshaanza, lakini kwa upande wa Simba Sports Club msimu huu umeweza kuanza vibaya kutokana na benchi lao la ufundi kusambaratika. Yaani kocha ambaye alifanya usajili mtaalam Fadlu Davids aliweza kufungasha virago kwa makubaliano ya pande mbili, akaamua kusitisha mkataba wake na klabu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo taarifa za ndani kabisa ni kwamba kocha huyu tayari amejiunga na klabu ya soka ya Raja Casablanca ya nchini Morocco. Kuna taarifa zinasema kwamba alipishana kauli na moja ya viongozi wa klabu ya soka ya Simba ambaye alimwambia kwamba wamempa masharti timu icheze vizuri, bila kusahau alipewa michezo miwili ili kuweza kuhakikisha kwamba Simba Sports Club inafanya vizuri. Wasipofanya vizuri basi wangemfukuza. Kwa hiyo Fadlu akaona ya nini kufanya kazi sehemu ambayo viongozi wake kama wamwamini. Kwa hiyo Fadlu akathibitisha rasmi kuondoka ndani ya klabu ya soka ya Simba. Sasa tunashuhudia Simba Sports Club wamempa timu Hemedi Suleiman Morocco ambaye ni kocha wa timu ya taifa ya Tanzania, huku mchakato wa kumtafuta kocha mpya ukiendelea. Sasa miongoni mwa kocha ambaye anatajwa kuja kurithi nafasi ya kocha Fadlu Davids ni kocha kutokea Afrika Kusini ambaye kwa sasa anafundisha timu ya taifa ya Kenya. Hapa tukienda kumuongelea Benni McCarthy. Benni McCarthy ni miongoni mwa makocha wenye profile kubwa sana barani Afrika, kwa sababu ukiangalia kocha huyu tunaona vile vile amewahi kucheza soka la kulipwa kunako nchi ya England katika vilabu tofauti tofauti kama klabu ya Blackburn Rovers, amecheza klabu ya soka ya West Ham United, bila kusahau kocha huyu amewahi kucheza katika klabu ya soka ya Celta Vigo ya nchini Spain, amewahi kucheza FC Ajax ya nchini Uholanzi, bila kusahau amewahi kucheza klabu ya soka ya FC Porto ya nchini Ureno, na tunashuhudia kwa nchi ya Afrika Kusini amecheza Cape Town Spurs Football Club na Orlando Pirates, na klabu yake ya mwisho kuichezea kocha huyu Ben ilikuwa ni Orlando Pirates mwaka 2011, lakini alistaafu soka mwaka 2013 kisha akaamua kwenda kusomea ukocha, na tunashuhudia amewahi kupita katika chuo cha Manchester United kiliyoko pale nchini England kama miongoni mwa makocha ambao walikuwa katika ile jopo la makocha ambao walikuwa katika benchi la ufundi la klabu ya soka ya Manchester United. Lakini kwa sasa tunaona kocha huyu kwa nini Simba wamevutiwa naye ni kutokana na uwezo mkubwa ambao ameweza kuonyesha katika michuano ya CHAN, vile vile kukiongoza kikosi cha timu ya taifa ya Kenya kufanya vizuri katika michuano ya CHAN, bila kusahau katika mechi ambazo zinaendelea za kufuzu kombe la dunia, kocha huyu anaiongoza vizuri timu ya taifa ya Kenya kwa sababu alijiunga na timu ya taifa mwezi wa 3 mwaka 2025. Mpaka sasa amefanikiwa kucheza mechi 11 akiwa na timu ya taifa ya Kenya na kushinda michezo mitano, sare michezo mitatu na kupoteza michezo mitatu. Lakini nyuma karia yake amewahi kufundisha vilabu viwili vikubwa vinavyoshiriki ligi kuu pale nchini Afrika Kusini, ambapo alianza kufundisha soka la kulipwa mwaka 2017 akijiunga na Cape Town City akicheza michezo 89 akishinda michezo 37, sare michezo 21 na kupoteza michezo 31. Lakini amewahi kufundisha AmaZulu Football Club ya pale nchini Afrika Kusini ambapo alicheza mechi 60 akishinda michezo 23 akitoa sare michezo miwili na kupoteza michezo 15. Kwa hiyo ukiangalia timu ambazo amezifundisha si timu zenye profile kubwa sana hapa barani Afrika. Kwa hiyo anaamini mwenyewe pia safari yake kama akifanikiwa kujiunga na wekundu wa Msimbazi basi kunaweza kukamtanua wigo wake zaidi, kwa sababu atakuwa amefundisha klabu kubwa, klabu ambayo ina kiu ya mafanikio makubwa hapa barani Afrika. Kwa hiyo kama kila kitu kitakwenda sawa, kwa sababu kocha huyo mwenyewe pia amevutiwa na project ya klabu ya soka ya Simba, basi Benni McCarthy anaweza kuwa kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba kutokana na CV yake kushiba, na Simba wameweza kumfuata kocha huyo kwa sababu wanaamini ameanza kufundisha soka la Kiafrika na akiwa ni mzawa wa nchini Afrika Kusini, basi anaweza kuleta kitu chanya katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Na mwenyewe pia ameridhia hilo, kama makubaliano yatakwenda sawa, basi kocha huyu Benni McCarthy atakuwa tayari kujiunga na wekundu wa Msimbazi. Lakini ndio hivyo, mchakato bado unaendelea, Simba wakijaribu kumuinda saini yake kwa umakini zaidi na kuhakikisha kwamba wanamsajili ili aje kuiongoza klabu ya soka Ya Simba Sports Club. Hebu natuambie neno la comment kutokana na CV ya kocha wetu tuliokutajia Benni McCarthy, kocha kutokea pale Afrika Kusini akiwa anaifundisha timu ya taifa ya Kenya. Hem, tuambie, je, ni wakati sahihi kwa kocha huyu kupewa timu ya Simba? Toa maoni katika comment na sisi tutakuja kuyasoma.